Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ningependa kuchangia kwenye swala la korosho ambalo mzungumzaji aliyepita amezungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wa korosho walikuwa wanategemea, pamoja na mambo mengine, tungeona maelezo ya serikali juu ya utaratibu upi utatumika kuziondosha korosho zilizo kwenye maghala kule Lindi, Mtwara na Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, korosho zimejaa kwenye maghala. Hata sasa hivi kuna ununuzi wa ufuta. Ufuta ule hausafirishwi kupelekwa kwenye yale maghala makubwa kule mikoani kwa sababu hamna nafasi. Msimu wa korosho umeanza. Tunaposema sasa hivi maeneo yale ya ukanda wa pwani kama majimboni kwangu pale Mchinga, Kilwa, kwa Mheshimiwa Nape pale Mtama, tayari zimeanza, na mwezi wa 7 tutaanza kuokota, tutaanza kuzikusanya mwezi wa 8, wa 9 tunakuwa tayari. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hebu tuelezeni mtatumia utaratibu gani kuziondosha zile korosho zilizopo maghalani ili matajiri watakaokuja kununua mwaka huu wawe assured kwamba hawatachanganyiwa korosho za mwaka jana na korosho za mwaka huu. Inafahamika kwamba ubora wa korosho za mwaka jana hauwezi kufanana na za mwaka huu. Kwa hiyo kama kuna mpango wowote serikali mnaweza mkaufanya, aidha kuziuza hata kwa undergrade ili muweze kuziondoa, ama vinginevyo basi zitaifisheni ili ziondoke, ili sisi baadaye hizi tunazozalisha mwaka huu tuweze kupata bei tunayostahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ziko taarifa tumezisikia na tunaendelea kuzifuatilia kwamba WTO, World Trade Organization, wameanza mchakato wa kufuatilia mfumo wa ununuzi wa korosho Tanzania, kwamba isije wanunuzi mwaka huu wakaja kupata hasara. Kuna uwezekano mkubwa wanunuzi wasije wanunuzi wakubwa kwa sababu ya kuhofia korosho za mwaka jana zikachanganywa na za mwaka huu. Fuatilieni watu wa serikali kwa sababu mupo, nadhani mtakuwa mnalijua vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wowote wa nchi lazima uwe jumuishi, kusipatikane watu wakaachwa, wengine wakaendelea sana, wengine wakawa masikini sana. Tutasababisha migogoro, na migogoro mingi katika nchi mataifa ya Afrika ni kwa sababu ya distribution of resource. Watu wakihisi kwamba sisi tumeachwa, wengine wameondoka, kunaleta matatizo na wakati mwingine kunakuwa na fujo katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wa mikoa ya Lindi na Mtwara unategemea gesi, unategemea korosho, unategemea na uvuvi. Ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nitatoa mfano. Wakulima wa korosho ndo kama nilivyozungumza, waliobakia ni wavuvi. Leo dagaa wanaopatikana pale Kilwa wanatozwa ushuru wa dola 1.5 kwenye kila kilo, ni zaidi ya shilingi 3,000 na lakini dagaa hawa hawa ambao wanasafirishwa kupelekwa Kongo wote wanaotoka kwenye maziwa, kwa mfano ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ushuru wake ni dola 0.16. This is quite unfair. Hatuwezi kuwa na uchumi ambao bidhaa moja ya aina inayofanana huku inatozwa kodi kubwa, huku inatozwa kodi ndogo. Kwa lengo gani? Uchumi wa namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, utapelekea kutuacha wengine wao wameendelea sana, wengine tuendelee kuwa maskini.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Bobali, kuna taarifa. Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumpa taarifa msemaji. Mimi natoka Kigoma. Kigoma pia dagaa wale wanaosafirishwa kilo moja wanatozwa dola 1.5, sio 0.1.
Mheshimiwa Bobali, unaipokea taarifa hii?
nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake nimeipokea, lakini maelezo ya waziri wa uvuvi wakati anazungumza na hili jambo tumelifuatilia sana. Tulipewa maelezo humu ndani ya bunge kwamba dagaa wa pwani wanatozwa dola 1.5 na dagaa wanatoka kwenye maziwa wanatozwa dola 0.16 na maji baridi manake. Sasa mheshimiwa, kama hilo na lenyewe wamekuwa introduced huko, nachozungumza kwanza, hii tozo yenyewe ni kubwa sana. Kilo moja ya dagaa unapotoza dola 1.5 zaidi ya shilingi 4,000 au shilingi 3,000 tuseme, Ili hawa dagaa wenyewe wauzwe kwa bei gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napendekeza hii tozo hii iweze kushushwa, badala ya kuwa dola 1.5 walau ishushwe iwe dola 1 ama chini ya dola 1, ili hawa wavuvi wa dagaa waweze kupata fedha stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumzia uchumi jumuishi. Kwenye ilani ya CCM iliwekwa kitu kimoja kizuri sana, na kama kingetekelezwa kingewafanya Watanzania waendelee kuwa na imani sana na Chama cha Mapinduzi: kupeleka shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji, kila mtaa. Namna pekee ya kusaidia watu masikini ambao hawawezi kufanya biashara, ambao hawawezi wamiminywa kwenye kilimo, ni kuwasaidia moja kwa moja kwa kupeleka fedha kwenye maeneo yao, kuwe na mtiririko wa fedha, watu waweze kutumia zile fedha kwenye biashara na mambo mengine. Mngekuja na maelezo leo kwenye bajeti ya nne hii, serikali ya awamu ya tano, mmeshindwa kabisa hii shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji. Sisi kama wawakilishi tunapokwenda majimboni tunaulizwa, na hakuna tamko rasmi la serikali mliolitoa kwamba imeshindikana milioni 50 kila kijiji, milioni 50 kila mtaa. Semeni ndani ya bunge ili na sisi tukienda tukaseme hili limeshindikana, jipangeni na mambo mengine. Na mimi nasema kwa sababu kuna wakati kule jimboni kwangu kuna watu walikwenda wakawatapeli watu, wakawaambia leteni 10,000 10,000, zile milioni 50 50 zinakuja, na bahati mbaya sana wale watapeli wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba mtaletewa na hizi fedha zikija nyie ndo mtapewa kipaumbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, yangetoka maelezo ya kina juu ya jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wa gesi. Uchumi wa gesi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uchumi ambao mimi nadhani ungeweza kusaidia mikoa ya Lindi na Mtwara, lakini pia ungeweza kusaidia kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, upo mradi wa LNG ambao financiers, watu wanataka kutoa fedha, sio serikali. Serikali kazi yao ni kufanya regulation na kuangalia manufaa ambayo sisi tutakuja kuyapata. Wawekezaji wako tayari, na mwezi uliopita tumekutana nao pale Lindi, tulikwenda wabunge wote wa mkoa wa Lindi, wanaonesha commitment kwamba wako tayari. Hatuoni progress yoyote ya mradi wa LNG. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nilizungumza wakati nachangia Wizara ya Nishati hapa. LNG kwa Tanzania sio mradi wa kwanza Afrika. Kama kuna mambo mnahitaji kustadi, kwa nini msiende kwenye nchi ambazo tayari miradi inatekelezwa? Kwa nini msiende Angola, Msumbiji, msiende na Algeria na maeneo mengine, mkaenda mkastadi wenzetu walifanyaje, mnanufaikaje? Huu ni mradi ambao ungeweza kusaidia sana pato la taifa kwa create ajira, lakini pia mngeweza kuinua uchumi wa Watanzania hususan wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Sisi kama serikali upande wa Lindi, upande wa mkoa wa Lindi, eneo limetengwa, wananchi wako tayari kuhama na wameshafanyiwa tathmini ya malipo. Leo huu mwaka wa 4 watu wamezuiwa wasiendeleze maeneo yao. Mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo na lenyewe hili kwa sababu ni mradi wa kimkakati, mradi ambao ulikuwa unakuja kuwekezwa zaidi ya trilioni 60 na 59. Ni mradi mkubwa sana. Serikali iseme mradi huu umeishia wapi? Kama hautakuwepo tena, basi kila mtu aweze kujua, ili wale wananchi tuweze kuwaambia kwamba haya maeneo yenu limeni ufuta, limeni karanga, hii habari ya LNG imeishia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda mchache uliopita nilikuwa na kikao hapo na Profesa Lipumba, mwenyekiti wetu wa chama, ambaye pia yeye ameniambia kwamba yeye ni mwalimu wa Dr. Mpango, amemfundisha uchumi chuo kikuu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye takwimu za Umoja wa Mataifa, takwimu ya mwisho iliyotolewa mwezi wa 3 ya hali ya furaha ya wananchi katika ulimwengu, Tanzania tupo nchi ya 153 kati ya mataifa yote ya ulimwengu. Maana yake inaonyesha kwamba wananchi wa Tanzania wengi hawana furaha. Sasa unaweza kujiuliza Mheshimiwa Mpango, kwa nini watu hawana furaha? Na hata ndani ya bunge inaonekana. Wakati unasoma bajeti yako mwaka jana hapa palikuwa na vigelegele, palikuwa na makofi. Humu ndani tuliambiwa hii ni bajeti ya kihistoria, haijawahi kutokea. Uliposoma mwaka huu umeyaona yale? Kwa sababu huko nje watu hawana furaha. Na takwimu za mwezi wa 3 mwaka huu Tanzania tunatajwa tuko 153 kwa kiwango cha furaha. Sisi katika Afrika Mashariki tunawazidi Burundi na jirani zetu hapa kidogo wa ukanda nani hapo Somalia, kwisha habari. Hata wenzetu Kenya, hawa Rwanda wametuzidi. Hali ya biashara, mazingira ya biashara, Tanzania tuko 144, Rwanda wako nchi ya 29, Kenya wako nchi ya 40. Mazingira ya biashara, mnakuja kutuambia uchumi unakuwa.
Kweli Mheshimiwa Mpango? Na swali moja mimi nilimuuliza Mheshimiwa Profesa Lipumba, huyu si ndio mwanafunzi wako? Inawezekanaje haya, mbona umuelezi haya? Maana anakuja kutueleza hapa. Akasema sasa wakati mwingine ushauri unapotoa usipofanywa kazi unaachana nao. Lakini Mheshimiwa Mpango, kiukweli kabisa vyuma vimekaza, hali ni mbaya. Hata takwimu zako wewe mwenyewe ukisoma takwimu kitabu hiki cha hali ya uchumi, na Mheshimiwa Naibu Spika, nasikitika hiki kitabu tungekuwa tunakipata wakati ule wa kusoma landama zile kwenye budget za sekta, kwa sababu ingeweza kutusaidia pia kuchangia kwenye sekta. Jambo la mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kitabu cha hali ya uchumi unaonyesha kilimo kinachangia asilimia 28 ya pato la taifa. Lakini kwenye bajeti yako Mheshimiwa Mpango mmepeleka asilimia 1.2. Sasa huyu ni ng'ombe gani wa maziwa ambaye unataka akupe lita 20 kwa siku alafu haumlishi? Yaani yeye ambaye anakupa asilimia kubwa ya pato la taifa unamtengea asilimia 1.2. Mheshimiwa Waziri, hatuwezi kwenda na kwenye kilimo, kwenye mfumo, kwenye uchumi wa viwanda kama kilimo kiko vizuri. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.